Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kama unavyojua siku ya jana tarehe 26 ya mwezi wa 12 Alikiba alikuwa anatakiwa kufanya show kule Burundi. Venue ilikuwa ni EFI Nyakabiga, inaitwa Nyakabiga huko nchini Burundi. Baada ya kufanya ile VIP pamoja na VVIP show, siku ya jana ilikuwa ni ile main concert. So watu wote ilikuwa kusanyike pale kupata na kushuhudia burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa msanii huyo muziki wa Bongo Flava mwenye heshima kubwa sana hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Hapa namzungumzia Alikiba, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo na mvua kubwa ikanyesha kiasi cha kupelekea Alikiba kushindwa kabisa kupanda stejini na kutumbuiza. So mashabiki ambao walikuwa wamejitokeza pale na wakalipa viingilio, wengine wakawa na hasira, wanataka kuona Alikiba akiperform kwa mapenzi yao kwa Alikiba, wengine wakawa disappointed kabisa na vitu vingine kama hivyo. Ila tatizo kubwa lilikuwa ni mvua, kitu ambacho kilipelekea show hiyo kushindwa kufanyika siku ya jana. Alikiba alikuwa amekwisha fanya mpaka sound check kila kitu, so alikuwa amekagua kila kitu, kitu ambacho kilikuwa kimebakia pale ni yeye kwenda pale na kuwapa burudani safi kabisa na murwa mashabiki ambao wana mapenzi ya dhati kwake yeye na waliojitokeza pale EFI Nyakabiga kushuhudia burudani kutoka kwake. Hebu wasikilize hapa mashabiki kidogo wakiongea baada ya Alikiba kushindwa kutokea kwenye show hiyo.
Kujiaibisha hivyo, kujiaibisha kabisa. Hata nikisema laki tungimpa, lakini
Kama ulivyoona mashabiki wana hasira kali kweli kweli. Du, jamani, hayo yote ni mapenzi. Walikuwa wamejipanga kumuona Alikiba, lakini bahati mbaya hali ya hewa ikawa sio rafiki na Alikiba akashindwa kupanda stejini kutoa burudani kwa mashabiki zake. Wewe maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.